Wa Misri
Ni mengi sitaweza kueleza ametenda, nikikumbuka yote nadondokwa na machozi. Uwepo wake kwa maisha yangu ni baraka kubwa. Mungu wangu sitara yangu na tegemeo langu.
Naomba usinipe umasikini wala utajiri, bali unipe chakula cha kunitosha kila siku, nisije nikawa na vingi vya kunizidi nikakukana.
Nisije nikawa,
Bwana, univike unyenyekevu na utu wema. Naomba usinipe umasikini wala utajiri, bali unipe chakula cha kunitosha kila siku, nisije nikawa na vingi vya kunizidi nikakukana.
nisije nikawa.
Bwana, univike unyenyekevu na utu wema. Alikonitoa Bwana mimi siwezi kueleza, maana ni mengi sana amenishindia nasimama. Alikonitoa Bwana matopeni mavumbini, mimi nitaimba sifa zako ewe Bwana, tamalaki. Alikonitoa Bwana mimi siwezi kueleza, maana ni mengi sana amenishindia nasimama. Alikonitoa Bwana matopeni mavumbini, mimi nitaimba sifa zako ewe Bwana, tamalaki.
His power, His mercy, and the extension of His grace. Throughout my life, I don't know how I made it. I've seen the hand of God. I've seen my tomorrow bigger than the mountains. Have faith in God.
His power, His mercy, and the extension of His grace. Throughout my life, I don't know how I made it. I've seen the hand of God and I've seen my tomorrow bigger than the mountains. I've faith in God.
Alikonitoa Alikonitoa Bwana mimi siwezi kueleza, maana ni mengi sana amenishindia nasimama.
Nitoa Bwana, aliponitoa Bwana matope,
Alikonitoa Bwana matopeni mavumbini, mimi nitaimba sifa zako ewe Bwana, tamalaki.
alikonitoa Bwana, nitoa Bwana, maana ni mengi sana.
Alikonitoa Bwana mimi siwezi kueleza, maana ni mengi sana amenishindia nasimama. Alikonitoa Bwana matopeni mavumbini.
Toa Bwana.
Tutaimba theme song yetu namba 38. Nasifu shani ya Mungu, nasifu shani ya Mungu, sing. Nasifu shani ya Mungu.
Nasifu shani ya mweneza bahari, Muumba pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi, mitukufu yako shani, mtengeza mambo ya nyakati ya zamani Mungu nchini ikanyagayo na hayo mawingu, hakuna hata unyasi usiokuguza, na upepo wavumisha au kutuliza. Nami kwa mkono wako naongozwa sawa, nipatoni kusifupo huko mbali dawa. Umenizingira nyuma na mbele baraka, maarifa ya ajabu yanishinda mimi.
Anasema Yesu anasema, sing.
Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiwa, aliiondoa. Bwana, nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiwa, aliiondoa. Sina kitu chema kudai neema, hivi nitakuwa mavazi kwa damu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiwa, aliiondoa.
Ni
Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiwa, aliiondoa.
523 hymnals.
my faith has found.
We will sing with the backup.
Uko sawa, uko sawa.
My faith has found a resting place, not in a man-made creed. I trust the ever-living One, that He for me will be. Enough for me that Jesus says, this is my fear and doubt. A sinful soul, I come to Him, He will not cast me out. I need no other evidence, I need no other plea. It is enough that Jesus died and rose again for me.
My soul is resting on the Word, the living Word of God. Salvation in my Savior's name, salvation through His blood.
The great physician healed the sick, the lost he came to save. For his precious body shed, for this life he gave. I need no other evidence, I need no other plea. It is enough that Jesus died and rose again for me. I need no other evidence, I need no other plea. It is enough that Jesus died and rose again for me. I need no other evidence, I need no other plea. It is enough that Jesus died and rose again for me.
When I say happy camp, you say happy week. Happy camp. Happy week. Happy week. Happy camp. So, for your information, we are live in our social media platform. Our camp meeting until Saturday, we'll be getting it on YouTube. So I take this time to usher in our guest speaker to kick off the study. So, mtumishi wa Mungu, tunakukaribisha. Kabla sijamkaribisha, hebu tusimame tupate ombi. Mtakatifu uishie milele, tunasema ni asante wakati huu tunapomkaribisha mtumishi wako anapokuja kuzungumza na wanao, tunapoanza rasmi makambi haya, mtumie kama chombo na utukufu wako uonekane. Kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani, amen.
Sina raha sana kutumia hii kitu. Sijui mnaonaje. I'm not comfortable na hii kwa sababu nina address wale wako hapa. Not a public meeting. Ningekuwa nje huko. Sasa hapa jambo tena, nina furaha kwamba Mungu ameona vema tuweze kuwa katika kambi ya mwaka huu pamoja naye. Wangapi tumewahi kutana? Mliniona wapi? Mimi sipatikani rahisi. Uliniona gani? Ya wapi? Wapi? Hujaniona. Wewe uliniona wapi? Ulaya.
Unatoka pande kwa nani? Kwa Steve. Wow. Lazima uliona. Wewe uniona.
You are my district pastor.
Wewe unatoka.
My associate
Haya. Mimi naitwa Wamukunji, Mark Wamukunji. District Pastor, Kamkuywa District. Nina furaha kwa sababu Mungu amewaweka hapa. Hakuna kitu mimi napenda kama watu ambao wanasoma. Napenda sana. Every week huwa napeleka watoto Baraton University. Nilikuwa huko Friday na wiki hii kama sikushikika tena ningekimbia nipeleke mtu. Napenda watu wanaosoma. Mimi ni mwanafunzi Baraton University. Na kwa vile nimeonja utamu wa masomo, na promote sana watu waende Baraton. Watu wakuje hapa, watu waende kwingine, watu waende kwingine. Na kwa hivyo nafurahi ninapokutana na watu ambao wanasoma. Kwenda shule, wacha niseme kambi ya mwaka huu tunajifundisha maximizing every opportunity. Kwa hiyo kwamba ukishapata nafasi hili, haijalishi uko umri gani, but maximize that time, maximize that opportunity. Hauta regret kwa kuwa shule. Mimi nimefanya form 4 2011. Nimekalia form 4 2011 nikiwa na 49 years. Na sija regret kwa sababu nilienda darasa. 2015 nilienda Kampala, Bukema University nikiwa na 53 years. Nilisoma mwaka moja nikarudi. Sasa nimejoin Baraton. Kwa hivyo kama ningesema kwa sababu ya umri nisiende shule, singekuwa shule, si ndio? But kwa kuwa tu darasani kwa hii miaka yangu nimefaidika sana, nimefaidika sana sana na ninaendelea kufaidika. Kwa hivyo maximize opportunity hakuendi na umri ya mtu, hata hakuendi na grade ambayo wewe ulipata. Hapana. Mungu alipomuumba mwanadamu, angalia Genesis chapter 1. Acha tuanzie pale Genesis chapter 1. Mtakuwa mnasoma mbio mbio. Kama una Kiingereza ya King James, hii ingine ni nzuri lakini huwa inapoteza focus. Umepata?
Yes.
Hebu soma.
Mwanzo 1:1 maandiko yanasema
1:26.
1:26 maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Yes. Yes. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano. Yaani mtu tu akaumbwa kwa mfano ya Mungu, bila Mungu kuzingatia mapungufu na chochote ambacho mwanadamu alikuwa tu, akamuumba kwa mfano wake. Alafu yes,
kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini
kwamba huyu mwanadamu akapewa utawala, akapewa leadership, akapewa dominion.
na ndege wa angani.
Ingawa I wanted English, Kiswahili huwa kinaniruka.
Okay, kwa Kiingereza inasema, and God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps upon the earth.
Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Endelea.
Inaendelea ikisema, so God created man in his own image, in the image of God created he him.
Yes. Yes. Endelea.
Male and female created he them.
Sikia, male and female created he them. Yaani akatuumba. Na amesema kwa sura yake. Alafu 28.
28, the Bible records, and God blessed them, and God
Yes. Mungu akawabariki. Yaani haijalishi ulipata grade gani, Mungu tu amekubariki. Mimi nilipoenda kufanya form 4 si kusoma, nilienda tukajiandikisha Uganda na nikaacha nyumbani. Ni late registration mwezi wa 6, mwezi wa 7 Nikasoma mwezi wa 8 nikaenda makambi, mwizi akavuja nyumba akaiba vitabu vyote. Nilipotoka huko nikakaa. Mwezi wa 10 nikaambiwa uje mtihani tayari. Na nikaenda confident. Na Uganda sciences zote tatu ni compulsory. Niambie utapata nini physics? Unajua physics huwezi bahatisha. Hata kuwa kuombea the whole night na asubuhi wanakubatiza kwa maji moto na unaenda kalia physics utapata zero. Kama wewe usoma physics unasoma. Ilinihangaisha 2.5 hours. Kwa hall watu wanatembea, wanakuja wana mix vitu, wanakuja wanaandika. Nikaona hata mimi nitachoka. Sasa nikajipangia shughuli tu, natembea hapo nakuja hapo kwa hii meza, nasimama simama tena natembea hapo nakuja hapo kwa hii meza. Yaani ili nisilale. Na ni paper 1, paper 2, paper 3. You can catch. Nilipata ni you can guess. Nilipata tu. Hapa hakuna ujanja. Na mke wangu ndiye alinisponsor. Mke wangu ni nurse. Ndiye alinisponsor kwenda shule. Sasa mimi naleta research trip kwake. Yeye ndiye amekuwa kama mzazi. Akaangalia, akapindua, akasema baba watoto, nikalea, ninaonaje? Ni kama physics ulipata, sio? Nikasema ndio. Na nikamwambia hiyo zero nilijaribu ndio nikapata. Haikuja rahisi. But vitu vingine nilipata vizuri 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 vizuri. Nilifanya hivyo nikiwa na confidence kwamba kwa Mungu kwa kuniumba tu akanibariki. Kwa hivyo baraka yangu haitegemei grade niliyo nayo. Watu wengine wanaishi wakiruhusu zile grades walipata katika form 4 zikiwatawala. Sina watawala katika maisha yao ya kila siku. Usikubali ile grade ulipata ikufanye so that unaishi, una behave, unakaa kulingana na ile grade ya chini. Kwa hivyo imekupatia low self esteem. Nikaenda Kampala University. Okay, nikasoma kidogo. Niko pale tu. Na wacha niwaambie. Niko second year sasa hivi. Na tangu mwaka wa kwanza mpaka sasa, grade ya chini ile nimewahi kupata kwa courses zile nimefanya ni C+. Sina C minus, sina D.
Amen.
C plus. Ndio nimewahi bure, niko na A, B, A, B, A minus, B plus, B minus. Hivyo. Kwa hivyo tunapozungumzia maximize every opportunity, ndugu yangu, ni kwamba unasahau yote na unashughulikia kile umejipata ndani kwa wakati huo. Kama nyinyi sasa mko hapa leo, tumia huu muda vizuri, itakusaidia kesho. Yaani tumia vizuri utoke na grade namna gani nzuri ambayo itakuwezesha kupanda. Hapa wanatoa diploma. Diploma ndio ya juu, ndio? Hapa. Sasa jitahidi so that utoke vizuri, utoke na kitu kizuri. Ninafundisha, tutaongea baadaye tafadhali. Jitahidi. Hata mimi kwa university sitarajii kutoka na degree ambayo imeandikwa pass. Hiyo ni kuanguka hiyo. Itanisaidia nini? Huwezi kuenda kufanya masters. Mimi nilikuwa nalenga kutoka na first class, ikiuma na second class hapo. Wacha hiyo lolo. Panda. Maana Paulo anapoandikia Timotheo anasema mtu awaye yote asikudharau kwa sababu ya ujana wako. Sasa wewe kama wewe mwenyewe unajitunisha, unajidharau. Yaani wewe unaona kama wewe ni kazi kuisha. Na ila hali Mungu ameweka mibaraka ndani yako. Hakuna wakati mimi najitunisha. Hata tukikaa tuna nyinyi kwa darasa, sioni kama mtafaulu kunipata. Mtakuwa mikia kupande hii.
Mimi niko kwa sababu ninajidhamini. Kuna wakati najiajilia, na kama ni kustudy ninaipatia nafasi. Mimi huwa naingia darasani 5:30 ya asubuhi. Nimeamka saa 10, nimeoga, nimefanya kitu 5:30 niko kwa darasa peke yangu, nifanye revision ile tulisoma, nipitie ile tunasoma leo, nifanye kazi ya mwalimu yoyote. Kitambo ifike saa 1 mwalimu aingie, na watu wengine wanaingia 10 minutes, lesson imeendelea 20 minutes, mpaka unashinda huyu akili ndio mbaya kwa nini? Na umeenda pale kufanya nini kweli? Kwa hivyo unahitaji kupatia time nafasi ya kipekee. Endelea kusoma rafiki yangu.
Maandiko yanaendelea kusema
Yes.
be fruitful and multiply.
Mungu akamwambia mwanadamu awe nini? Fruitful. Kwamba mwanadamu alikuwa aanze kuzaa matunda. Yaani unazalisha, unaishi maisha yaliyo na matumaini kwako na kwa watu wengine. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Yaani ukiwa mahali na watu wana matumaini. Lakini mwingine tu ukielekea mahali ya watu wanashika roho mkononi, maana unaenda kuomba. Omba jana. Sasa wanapanga vile watakuwepo. Kwa sababu wewe ni problematic, mtu wa matatizo. Unalia kila wakati. Kwa darasa huwezi. Hata kulala ulali vizuri. Nahangaika tu mtaani usiku yote, watu wakifanya hivi wewe unainua macho. Watu wanashindwa wewe ni mchawi au ama wewe ni mtu wa kawaida. Hata kuoga ni taabu, unabahatisha tu ndio unaoga. Unaweza kwenda 2 weeks bila kuoga. Ndio wenzako wakukombeleze tu ndio uende ujimwagie maji. Huyu ni mtu ya matatizo. Ujiamini, alafu be fruitful then yes.
Endelea ikisema and multiply.
And multiply. Watu wanaposoma fungu hili wanafikiria multiply kwa bedroom peke yake. Mwanadamu alikuwa ana multiply ndio kwa watu, kwa watoto, at the same time ana multiply resources that were within his reach. And that's why mmekuja hapa so that muwe na capacity ya kuenda kuwa watu ambao wako fruitful, watu ambao wana multiply. Haleluya, watu wa Mungu. Kwamba unapoenda wewe utakuwa ni mtu wa kuzalisha, si mtu ambaye amekuja amespend muda yake hapa tena unaenda kuwa useless, useless. Kama wewe ni msichana unaenda kurokotwa na mchungaji wa Mungu ati ndiye Bwana. Ati Mungu atatubariki tu, tuliona tu, ache niende na huyu. Hata yani atakupa nini? Ona, mimi sikuwa nimewahi kanyaga form 1. Sikukanyaga form 1 maisha yangu. Na singetongoza msichana ambaye si form 4 and above. Kwa sababu mtu mjinga atanisaidia nini? Nilikuwa nauliza kijana yangu. Kijana nikamuuliza, umeenda Baraka? Umegraduate uko na degree. Alafu usipate msichana of your caliber. Unakuja hapa kijijini kurokota wasichana wale wanatafuta kuoa kwa miwa na wale wanapiga piga kumbe kumbe kaka kaka kaka. Nikauliza msichana kama huyu atasaidia nini kwa hivyo mambo nitawafukuza, nitakufa ndio mtu kukaa. Dunia, the world is very competitive. Na inahitaji watu ambao ni competitive. At time goes, nitawafundisha how to position yourself in the marketplace because the world is a market. Kwamba sasa unapotoka hivi unaingia katika soko. The question is, umeingia na nini mkononi? Umeingia na bidhaa gani? Bidhaa hiyo umepepa, je, demand iko? That's why mnahitaji kujidhamini. Endelea kusoma rafiki yangu.
Endelea kusema and subdue the earth.
Yes. And subdue it. To subdue ina maana gani? Nyinyi nawapatia tu maana mbili kulingana na level ya understanding yenu, siwapatii ile kubwa kuliko. To subdue number one is to control. Kwamba ulikuwa unasaa uchase, but you control how watoto academically, medically na kadhalika. You are subduing. Number two, subdue inamaanisha value addition. Umewazaa watu hapa, Mungu amewabariki, then add value ndani yao. Wako hapa ndio, Ndani ya hao watoto toamo mwalimu, toamo injinia, toamo mtu ambaye ana ujuzi ya stima, toamo daktari, toamo lawyer. Hiyo ndio subduing. Ni kama vile fundi anapata mbao iko mahali, then from that mbao anatoa meza nzuri ya kutamanika. That person is subduing. Kwa hivyo tayari mmebarikiwa ama tumebarikiwa kwa kuumbwa tu. Mungu akaweka mibaraka ndani yetu, akatuleta katika ulimwengu huu. Sasa vile mmekuja hapa hivi, mmekuja kuwasha taa yenu. Juzi tulikuwa na graduation baraka tarehe 17 mwezi wa 8, tulikuwa tunapewa t-shirts nzuri sana, imeandikwa "Igniting your potential, shaping your future." You see, igniting what? Your potential. Kwa unapoenda shule sasa umeenda kuwasha that potential iwake. Lakini tu ukiwa mjinga tu mjinga tu mjinga mjinga tu mjinga, chapter 1 verse 1. Na dunia hii ya leo ambayo inataka watu wawe na fedha ndio usurvive vizuri, utahangaika. Wewe unajua mahali tunatoka, sehemu za Nasusi, sehemu za Kamukuywa. Biashara ambayo wamama wanafanya kwa wingi ni gani? Kuuza mboga. Watu wamebeba magunia kwa vichwa, wanapeleka Kamukuywa, wanaleta kijijini. Yaani utabeba mpaka utachoka ukiwa mjinga. Unajua wajinga waliumia. Mjinga anafanyishwa kazi kubwa. Wewe ndiye unauza ndizi. Wewe ndiye unatafuta boma kwa miguu. Na miguu inakanyaga chini, imefika mistari imepasuka mpaka. Therefore, there's need watu waende shule. Watu wakubali waweze kunolewa. Na wacha niwapatie fungu. Mhubiri chapter 10 verse 10. Ecclesiastes 10:10. Soma Kiingereza rafiki yangu.
Mhubiri 10:10, maandiko yanasema, if the iron be blunt
Yes. Yes. Kwamba ukiwa na panga na haina makali, si plan, haina makali.
and he do not whet the edge,
Na huwezi kunoa, haujanoa hiyo panga.
then must he put to more strength.
Yes.
But wisdom is profitable to direct.
Yaani anayetumia hiyo panga anatumia nguvu sana. But the wisdom, that's what.
But wisdom is profitable to direct.
Yes. But wisdom is profitable. Wisdom ile mmekuja kupata. Wacha niwaambie wasichana, kuishi na mwanamume mjinga utastress sana. Yaani utaumia. Kuishi na mwanamume mjinga utaumia. Na wanaume nyinyi, kuishi tu na mwanamke mjinga, itapita wakati mwingine unaachilia mkono gravity itakulazimu kuachilia gravity kwa huyo mwanamke. And that's why tunaangalia kwamba tufanye namna gani. That's why tunakufundisha maximizing every what opportunity. Sasa hii ambayo umepata, maximize, itakusaidia kuvuka hatua fulani fulani, itakusaidia kusurvive mahali ambapo wengine hawawezi, wewe utakuwa unaenjoy. Hebu sikia, tunaanzia wapi kufanya maximizing every opportunity? Tunaanzia wapi? Katika kitabu cha Jeremiah chapter 9. Yangu kimbia.
Kitabu ni cha Yeremia 9
Jeremiah chapter 9 fungu la 25.
9:23. The Bible records, thus saith the Lord,
Yes. Mungu ndiye anayesema
let not the wise man glory in his wisdom,
kwamba mtu mwerevu asijisifu kwa sababu ya hekima yake.
neither let the mighty man glory in his might.
Au mwenye nguvu ajisifu kwa sababu ya nguvu zake.
Let not the rich man glory in his riches,
Ama yule tajiri asijisifu kwa Sababu ya utajiri.
24.
24 anasema
But let him that glorieth glory in this,
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii,
that he understandeth and knoweth me,
that he understandeth and not me. Kuna mambo mangapi? To understand God and to know him. Mambo mawili tofauti. Ndio sababu tumekuja kujifundisha maximize every opportunity. Tunaanzia wapi? Tunaanzia kumjua Mungu. Mungu ndiye ambaye mwenye opportunities. Mungu ndiye ambaye anapatia watu potential ya kufanya vitu. Kama hatumjui yeye inakuwa taabu. John chapter 17 verse 3. Anaongeza kitu 17 John verse 3.
John chapter 17, verse 3, the Bible records, and this is life eternal,
Yes. Yes. Yesu akawa anaongea na wanafunzi wake, anawaambia, na huu ndio uzima wa milele,
that they might know thee, the only true God,
kwamba wakujue wewe uliye Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
and Jesus Christ, whom thou sent.
Hii ni extraordinary knowing, si ile kujua ya kawaida. Interwoven relationship, yaani uhusiano ambao umeingiana na Mungu kabisa, ile ambayo Biblia inasema kwamba Abrahamu akamjua mkewe wakapata. Umewahi kusoma hiyo? Akamjua mkewe wakapata. Hii ni relationship ambayo inafananishwa na ya mke na mume. Hii ndiyo ambayo Mungu anataka umjue, umjue ndani na nje, likes na dislikes. Ndio tutaweza kuwa na potential ya kumaximize every opportunity. Wiki hii tutakuwa tunaangalia mambo mengi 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 mengi. Kwa hivyo kuna umuhimu gani? Kwa nini Mungu anataka to maximize opportunities? Ephesians chapter 5
The book of Ephesians chapter 5,
verse 15 and 16.
5:15, verse 16. The Bible records,
Yes.
see then that you walk circumspectly, not
Anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Angalieni sana watoto wetu wasichana, angalieni sana watoto wetu wavulana, angalieni sana jinsi mnavyofanya nini, mnavyoenenda. Kuna wale ambao tulikuwa pamoja nao, tukasoma pamoja nao, na walikuwa careless na life. Ukiwaona leo utafikiria ni wazee wa miaka 100 na kitu. Maisha iliharibika, wengine hata walishakufa kwa kutokuwa nini, waangalifu. Carefulness katika maisha ni ya maana kabisa. Katika chochote unafanya, carefulness ni ya maana kabisa, because negligence iko na mshahara wake mbaya. Usipuuze, be very careful katika maisha yako ya kila siku na unavyofanya maamuzi yako ya kila siku. Uwe macho kabisa, uwe diligent, usitukie tu umefanya kitu. Okay, endelea.
Endelea ikisema, not as fools, but as wise.
Yes. Not as fools. Kesho kama time itatuallow, tutakuwa na vipindi viwili. Tutakuwa na mafundisho, then tutakuwa na mahubiri. Tutakuja kuangalia how fools look like. Hapa anasema angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu walio na hekima. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfanye nini? Teremka chini utaona anasema nini.
Endelea ikisema, redeeming the time,
Redeeming what? Yes, redeeming the time, because
because the days are evil.
the days are evil. Mnasikia wasichana wangapi wanauawa Nairobi, anakuongeleshwa na mtu anatarajia kwenda kupewa pesa nyingi kwa lodging na anaenda kunyongwa pale.
Mmewahi kusikia hiyo kitu? Hey, wasichana, mtu atakuonyesha pesa, ufuate pesa, useme vaye nimefaulu, akuingize mahali pasiri. Wewe ukitarajia kwamba atanifanya hii na baadaye atanipa pesa, kumbe hata kufanya hii anakunyonga tu siri, anakuweka at a strategic position ambayo huwezi fika nduru, anakuua polite. Na wengi hata ni washiriki wetu. Nimekuwa nikishangaa wengi hata ni washiriki wetu, wasichana wetu wa siku. Anasema because the days are what? Evil. Vile unaona mtu sio vile, vile unaona mtu sio vile. Mimi nilikuwa mwana youth, nikawa district youth leader kutoka Webuye huko kwetu mpaka Mkundieni huko. Na siku hiyo nilikuwa mtu muungwana wa ajabu, ningehubiri wacha leo nimechoka. Na mke wangu huyu akaniona, akanipenda pasipo kunijua. But kumbe nilikuwa nimeficha mambo mengi kwa nyumba. Mahali ambapo nilikuwa naishi nilikuwa na chimba pepo, nimechimba chini ya kitanda, naishi hapo kwa fomu ya mzee Kobe. Analalia nguo za watu za ndani, analalia nywele, amelalia makaratasi za watu. Lakini msichana anaponiona kwa Adventist ninang'ara, anasema ameangukia. Yeye pia ni serikali. Kwa sababu hakuwa mwangalifu, anafikiria ameangukia, kumbe ameangukia. Acha tuoane. Siku ya kuoana kwanza, tulioana Sunday, tulifanya harusi. But Friday roho ikaniambia niende nimwambie kabisa, akuja akijua nina kitu kwa nyumba. Lakini sikumwambia, harusi ingevunjika. Tukaoana, tukakaa siku ngapi, ninaota hapo tu nje, naye anaenda kufagia kwa kitanda chini. Kumulika hivi, kitu imetoa kichwa kama ya nyoka hivi. Inaona. Pika nduru. Mimi nakuja mbio. Mke wangu nini akasema kitu? Inatoka nje inatembea. Kubwa. Hata ungekalia hivi ungeenda naye. But watu wakikutana naye waseme mzee mzee, then ina disappear mysterious. Na pia siku hizo nilikuwa bado nakimbia usiku na mavi kwa beba baba. Kila nguo tukikutana hivi naweka tu mkono. Nilipoingia nikauliza nini? Nikasema mke wangu, hii ni yetu. Akasema yako wewe na nani? Nikamwambia hii ni yangu na wewe. Akasema haiwezekani, mimi naenda. Nikamwambia juzi tu ulikuwa unaapa mauti itatutenga, leo hii ndio inatutenga. Akasema mimi naenda. Nikasema hata enda tu italeta mwingine. Nikiwa na hiyo kitu nilikuwa narokota wasichana kama vile unarokota tu kuku mgonjwa. Unarokota tu. Unarokota. Atakuwepaje? Unarokota kama kuku mgonjwa. Mambo ilienda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Leo tunaishi tukikumbuka huko huwa tunacheka tu mpaka tunasahau. Yeye hakuamini kama anaweza kuolewa na mchawi, na hakuamini kama mchawi anaweza patikana kanisani. Vile mnaimba hapa wenyewe mnafanya, hata mimi nawahurumia, mko na wachawi katikati yenu. Ona siku ile ya kuona, siku ile ya ndoa, sasa tumekutana, tunaenda mbele tu, watu wapishi. Yeye mwenyewe anachanga style sha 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 sha, anainama kidogo na anasonga, na mimi naye hakuna kushughulika, na mimi nasonga tu nasimama, na kwa roho ninasema ungelijua yule unatolea style, ungelijua kwamba unaolewa na shetani, ungekuwa unachanga changa hivi. Yeye mwenyewe anafanya ha, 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 ha. Na mimi naye nasonga tu nasimama. Kwa roho nasema utasuka siku moja. Nyinyi mtashangaa nyinyi wasichana hawa jamaa mna maji nao mtastuka. Ni wachawi. Hata mkiniruhusu naweza kupoint wengine niseme moja ndio moja moja. Lakini sasa mtaogopa. Hii dini inaficha watu ambao wanajua kuficha tabia.
Ukienda nje pia ni taabu. Si wavulana peke yake, hata wasichana magaidi majambazi wako hapo. Utashtuka. Wewe unaona wameng'ara hapa, mwenyewe anafanya nyimbe, unasema huyu ndio mimi nataka. Kumbe usiku anaworotea pande hii na pande hii. Sasa mtakaa namna gani? Usiku yote. Ndio sababu Paulo anasema be careful how you walk, because days are what? Evil, accompanied with evil people. Mungu atusaidie, si ndio? But nimewaambia kukua kwenu hapa si by accident. Mungu amepanga muwe hapa. Ile knowledge mnapata hapa, ile knowledge mnapata hapa itawasaidia. Hii camp meeting tuko hii tu itawasaidia. Amina. Mungu awasaidie na Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mungu. Simama tuombe, muendelee maji ndio msijue nani ndio nani. Mtakutupa siku moja. Mfalme Baba wetu tupendaye katika jina la Yesu, twalija kuliinua na kulitukuza jina lako pakubwa kwa upendo wako wa ajabu upitao upeo wa ufahamu wetu, kwamba tulivyo wa dhambi kupindukia, neema yako imetutwaa kisha kutustahilisha mbele ya kiti chako cha enzi. Tunaomba Baba utusafi kwa damu ya Kristo ambayo itatupa haki na kwamba tuendelee kuitwa watoto katika ufalme wako. Tuandae Yesu, wiki hii tutakapokuwa tukikutana hapa, neema yako itufunike, mapenzi yako yatendeke, kutana na mahitaji ya wanafunzi hao kwa njia ya kipekee ya siri katika upendo wako ulivyo kwa kila mmoja wao. Wabariki mpaka wazazi wao na ndugu zao na familia zao. Bariki chuo hiki na wanafunzi wote pamoja na walimu wao pamoja na wafanyakazi. Mapenzi yako yatendeke leo na hata milele. Tutakapokutana kesho, jina lako liinuliwe na kutukuzwa. Kwa Yesu tunaomba. Amen. Mubarikiwe katika jina la Yesu.
Happy camp, happy week. Tunawashukuru kwa kutenga muda wenu kukuja. This is our first day kwa makambi yetu ya mwaka huu, and I hope we have one or two things to take away home today, isn't it? Let us take care and be careful, for the days are what? Days are evil. So tomorrow I pray that we come early. Today our guest unfortunately arrived here before us. So let us try tomorrow. He is a good steward of time. So I ask each and every one of us to be also good stewards of time. Tomorrow by 4, we should assemble here so that by 4:30 we start our services. Ni hayo tu kwa sasa. And our theme for this camp is, who can tell us this theme?
A. I will go. Maximizing.
Hebu sema kwa nguvu.
I will go maximizing every opportunity.
Ile nyumbani tu imekuwa transfer.
So, I will go maximizing every opportunity for wealth, for wealth what?
Every opportunity.
For wealth creation. So each and every opportunity that you have, you must use it and maximize it to create wealth. But not only wealth, but let us use each and every time that we have for the good purpose. So I welcome us all tomorrow. Come with a friend, come with a neighbor, so that we get blessed, all of us tomorrow. Na Mungu awe nanyi.
Help you now.
Aliwaza moyoni, nahitaji kuwa huru. Nitasafiri kwenda mbali na nyumbani, nipate kupata raha. Nitakwenda kwa Baba, niseme naye, anipe urithi wangu. Nitaenda kwa Baba, niseme naye, nitoke hapa nyumbani. Baba kwa upendo akamsihi, mwanangu tulia, tulia hapa nyumbani. Akaghairi sauti yake, akaondoka. Akaghairi sauti yake, akaondoka. Sikia sauti, rudi nyumbani, Bwana akuita wewe mpotevu. Ndani ya nyumbani kuna mateso, mwanangu rudi, rudi nyumbani. Sikia sauti, rudi nyumbani, Bwana akuita wewe mpotevu. Ndani ya nyumbani kuna mateso, mwanangu rudi, rudi nyumbani. Alipopata hata akaishiwa, akaanza kuteseka. Akala chakula pamoja na nguruwe, akahuzunika sana. Akawaza moyoni, nyumbani kwetu chakula ni tele tele. Nitarudi nyumbani nimwombe Baba anifanye mtumishi. Baba alipomuona akija, akakimbia mbio kumlaki, akaagiza ndama achinjwe, wakafurahi. Akaagiza ndama achinjwe, wakafurahi. Sikia sauti, rudi nyumbani, Bwana akuita wewe mpotevu. Ndani ya nyumbani kuna mateso, mwanangu rudi, rudi nyumbani. Sikia sauti, rudi nyumbani, Bwana akuita wewe mpotevu. Ndani ya nyumbani kuna mateso, mwanangu rudi, rudi nyumbani. Kama mwana mpotevu alivyowaza kurudi nyumbani kwao, ndivyo leo Mungu wetu anakungoja urudi nyumbani mwake. Uliyetanga mbali, rudi nyumbani, Baba anakungojea. Mbona unakawia? Amua sasa, usikawie dhambini. Neema yake Bwana bado iko ya kusubiri uje uokoke. Neema yake si ya kitambo, itatoweka. Neema yake si ya kitambo, itatoweka. Sikia sauti, rudi nyumbani, Bwana akuita wewe mpotevu. Ndani ya nyumbani kuna mateso, mwanangu rudi, rudi nyumbani. Sikia sauti, rudi nyumbani, Bwana akuita wewe mpotevu. Ndani ya nyumbani kuna mateso, mwanangu rudi, rudi nyumbani. Sikia sauti, rudi nyumbani, Bwana akuita wewe mpotevu. Ndani ya nyumbani kuna mateso,
You know, God has a purpose for everything. Huyu guest speaker ni vile tu amenisahau. He is my district pastor. He is very powerful. So ingekuwa vizuri tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya mafundisho haya. I want to touch on two, three things. The first thing is about attendance. At least pitia rafiki yako na tukuje kwa wakati. Sababu ameniambia, amesema ya kwamba it will be very well tukijitokeza, sababu makambi haya ni yetu, tuje tuweze kuhudhuria because God has planned something good for us. Another thing is, let us keep in mind that kama ulijitoa kitu, just put it in mind that you have to commit it unto the Lord. Kama ulijitoa kitu, jipapase kabisa ili ikifika Jumatano, Alhamisi ikuwe umeshamalizana na nadhiri yako. Another thing is all about the camp officials. Camp officials from tomorrow. From tomorrow tutakuwa makambi ikimalizika, wakati watu wanaenda, tunabaki nyuma angalau for at least 10 minutes. Are we together? And let us make it lively. At least come with a friend. Si makosa ukija na rafiki. Si Mungu awabariki. Any concern? Jambo lolote? Okay, kama hakuna, Mungu awabariki.
Njooni mumuone alotenda makuu kwangu na.